WanawakeLive.
Mambo vipi mdau wangu? Wiki imeanza. Namshukuru Mungu nimerudi salama. Najua kwa kweli ni mdau unafuatilia. Nilikuwa Zanzibar kwenye International Zanzibar Marathon ambayo imefanyika tarehe 18 jana na ilifanikiwa vizuri sana. Niwashukuru sana waandaaji kwa kunialika na niwapongeze sana, ilikuwa ni nzuri sana sana sana. Ni experience yangu ya kwanza na nimefurahi sana, nimefurahia na nimepata hamasa zaidi ya kuendelea kushiriki kwenye hizi marathon mbalimbali. Kilichonifanya nihamasike kushiriki kwenye hizi marathon ni kwa sababu ninahamasisha jamii kupambana na magonjwa yasiyoambukiza NCDs. Kwa ajili hiyo mazoezi ni kipengele kimojawapo na marathon ni mazoezi nzuri sana. Yaani kukimbia zile kilomita 5, 10 na 21 ni mazoezi mazuri, ni kitu kizuri, lakini mbali na hivyo pia kuna networking nzuri sana. Kwa hiyo mimi niwahamasishe hasa kina mama. Nilifurahi sana kwa upande wa Zanzibar, niliwaona kina mama, kina dada, yani wanawake hawakuwa nyuma. Jambo lingine ambalo limetokea nikiwa sipo hapa Dar es Salaam ni kuhusiana na ukatili uliotokea na uliopelekea, yani ni mauaji niseme, lakini yote tunaweka yani mauaji ya kikatili. Niliona mtu anasema hivyo, unajua kutofautisha ukatili kweli na mauaji? Ni mauaji ya kikatili, yani ni ukatili uko pale pale, lakini ambao umepelekea mauaji, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza na nilizungumzia, niliposti nikaona akina baba wanaandamana eti kwamba sijakuwa active kama ambavyo wananijua. Wanasema ingekuwa ni mwanamke kafanyiwa ukatili ule, unyama ule, mauaji yale ya yule dada kumwasha moto ile nyumba na kumuunguza mpenzi wake, ingekuwa ni mwanamke amefanyiwa, mimi ningeandamana, ningefanyaje. Nikasema okay, kwanza nikafarijika kwamba okay, kwa hiyo wanaume wanaelewa, wamekubali kazi yangu ya uhamasishaji wa masuala ya ukatili, lakini sasa na wao wanafanya harakati kwangu kwamba nafanya ni kama napendelea, wao wanaona napendelea. Angekuwa ni mwanamke ningefanya harakati kweli kweli, yani ningepiga kelele, yani ningeandamana, ningefanyaje. Lakini kwa kuwa imemtokea mwanaume nimeongea kidogo tu. Yani kuna mwingine anasema ndio unaandika paragraph 3 tu. Ndio, yani nimeposti, mtu anakuja hapa anasema sawa, lakini ndio uandike paragraph 3 kwa tukio kama hili, ingekuwa mwanamke ungeandika mikeka hapa ya kutosha. Okay, nataka niseme kwamba mmeelewa tofauti. Sio kweli kwamba anapofanyiwa ukatili mwanaume sipati, yani sifanyi harakati wala sihamasishi wala sichukui hatua. Hapana, sio kweli, sio kweli hata kidogo. Mimi nafanya harakati zangu zimejikita kwenye kupinga na kukemea na kuhamasisha jamii kuondokana na vitendo vyote vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kama ni wa kijinsia, ni wa pande zote ndugu zangu. Sababu mnaona mpaka nafanya zaidi wanawake nafanya zaidi ni kwa sababu wanawake ndio wanaokutana na vitendo vya ukatili na wanazungumza. Kwa hiyo ni sio kweli kwamba wanaume wanapofanyiwa ukatili mimi nafurahia, hapana. Ila naomba nikiri, nimeona baadhi ya wanawake wenzangu vitendo ambavyo wanaume wanapokutana na ukatili wao wanaona ni sahihi. Niwaombe sana kwamba kama wanawake tutashangilia wanaume kufanyiwa ukatili, basi hivyo vitaturudia mara mbili yake. Yaani ukatili ambao sasa hivi utakuwa ni mwendo wa kukomeshana. Itakuwa sasa ni wanawake tunabishana na wanaume, tunashindana kwamba mwanamke amfana yeye tufanye ukatili kwa wanaume na wanaume nao waone wanatufanyia vipi ukatili zaidi. Sasa tutakuwa tunashindana na matukio yatakuwa makubwa zaidi na ya kutisha zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba sana tukemee kwa pamoja. Yaani ninaomba nisiendelee kuona komenti za wanawake ambao wanashangilia au wanafurahia wanaume kufanyiwa vitendo vya ukatili. Si kwamba Tunawakomoa, tunajikomoa sisi na tutawakomoa wanawake wenzetu ambao wako kwenye hatari, wako kwenye masuala ya ukatili na pengine hawawezi kutoka kutokana na sababu mbalimbali, kwa sababu wote tunajua ukatili upo kwenye jamii na wako watu wengi hasa wanawake wanavumilia. Sasa tunapoonyesha kwamba sisi tunafurahia wanaume kufanyiwa ukatili, tunawaweka hatarini wanawake wenzetu ambao wamezungukwa na vitendo hivi vya ukatili, na yamkini kwa zile sababu ambazo tunasema ni za kimaskini, wanavumilia kwa sababu hawana pa kwenda, wanavumilia kwa sababu hawawezi kusomesha watoto, hawawezi majukumu ya kifamilia. Tutawaweka kwenye hatari zaidi kwa sababu watakuja kufanyiwa matukio ya kutisha zaidi. Kwa hiyo usishangilie, jaribu kuangalia wanawake wenzako. Unapoonyesha kwamba umefurahia mwanamume kufanyiwa ukatili, unamweka wapi mwanamke mwenzako ambaye anapitia vitendo vya ukatili? Tukubali sio wote ambao tuna muscles za kuweza kupambana na ukatili. Kama hivyo umepigwa kibao kimoja, umekimbia tena kwa mabango, maana hujakimbia kimya kimya. Kibao tu kimoja umeandamana na mabango juu, nimepigwa, nimefanywa ukatili, sikubali, ni vile. Sio wanawake wote wanaweza. Wako wengine wanashikiwa mabastola, wako wengine wanashikiwa mapanga, wako wengine wanapigwa na kila siku na posti mapicha yao na bado hawajasubutu kutoa mguu wao humo ndani. Tusiwacheke, tuwaombee Mungu awape neema ya kutoka kwenye hayo manyanyaso. Lakini tuungane pamoja sasa kukemea ukatili dhidi ya wanawake, dhidi ya wanaume, dhidi ya watoto. Yaani tusikubali kwamba kuna ambao wanastahili kufanyiwa ukatili. Na naomba niwaambie, na naomba tukubaliane ya kwamba sisi binadamu tumeumbwa na mapungufu. Tusikubali kutafuta sababu za ukatili, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu, awe mwanamke, awe mwanaume, hata watoto. Mara ngapi tunaona watoto wamechomwa moto kwa adhabu kwamba ameiba 5,000, ameiba 10,000. Naye mtoto ni binadamu. Watoto nao wanapata hivyo vishawishi. Kwa hiyo inawezekana kweli aliiba hiyo 5,000, aliiba hiyo 10,000, ndio umchome moto, ndio uweke kisu jikoni umchome kama baadhi ya posti ambazo tumeziona. Kwa hiyo na si promote kwamba watu wafanye makosa, hapana, najaribu tu kwamba lazima ifike mahali sisi wote tuweze kujitafakari. Kila mtu afumbe macho, ajifikirie, hivi kweli mimi ni mkamilifu? Kama wewe si mkamilifu ndugu yangu, basi ujue na binadamu mwenzako si mkamilifu. Tusitafute sababu za kuhalalisha ukatili kwamba labda alifumaniwa. Huyo anayesema alifumaniwa, wewe ushafanya hayo mambo sirini mara ngapi? Au kwa sababu wewe hujafumaniwa? Kwa hiyo mtu akifumaniwa isiwe ndio kosa la kumtoa roho, isiwe ndio kosa la kumpiga, la kumvunja, la kumkata, la kufanyaje. Ndugu zangu, sisi kama binadamu tumwombe Mungu atusaidie kuweza kuepukana na hivyo vishawishi mbalimbali ambavyo hata vitabu vya Mungu vinatukataza kufanya mambo kama hayo, lakini bado watu wanafanya. Sasa adhabu tunazopeana hizo ndo mimi napinga kwamba ndio tujitahidi, kama ndio tumefanya hayo makosa, tuende makanisani, tuende kwenye maibada, tuende misikitini, tumuombe Mungu atupe rehema. Mara ngapi tunamkosea Mungu? Mbona hatupi hizo adhabu tunazowapa wenzetu? Ingelikuwa Mungu anatupa adhabu ambazo sisi tunazitoa kwa binadamu wenzetu, hivi tungekuwa hai kweli leo jamani? Kwa hiyo nawaombeni sana, tupinge vitendo vya ukatili bila kujali. Sisi sote tuna mapungufu, sisi sote kama binadamu tuna mapungufu yetu. Kuna taratibu za kisheria zimewekwa. Mtu amefanya kosa, peleke kwenye apate adhabu za kisheria, lakini tusichukue sheria mkononi. Wanawake niwaombe sana, masuala ya kushangilia au kufurahia ukatili wanaofanyiwa wanaume haikusaidii wala haitatusaidia. Tukubaliane tu kwamba wote tunatakiwa kusimama na kukemea vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, dhidi ya wanawake, dhidi ya wanaume. Tukienda hivyo tutapunguza na mwishowe tutafanikiwa kupambana na ukatili.
Lakini tukianza huku wanashangilia, hawa wanashangilia, ni akifanyiwa ukatili mwanamke, wanaume wanasema huyo labda alikuwa malaya, huyo labda alifumaniwa, tuambieni sababu kwa nini mpaka afanyiwe hivyo. Haya, mwanaume naye akifanyiwa ukatili, wanawake wananyanyuka, kuna jambo sio bure, kuna kitu alifanya, lelelelele. Hatutakwenda, hatutafika, hatutafika. Na mimi sipo kwa ajili ya hilo, siko kwa ajili ya kutafuta sababu za vitendo vya ukatili, isipokuwa nataka wote tujue kama binadamu tuna mapungufu, tunapendana kwa mapungufu yetu. Ukishindwa achia ngazi, endelea na maisha yako mengine. Lakini naomba niseme wakina baba, msibaki nyuma, na nyinyi zungumzeni. Tunasikia sana kwamba wanaume nao wanafanyiwa ukatili, lakini naomba na nyinyi sasa ni wakati wenu wa kuvunja ukimya. Karibuni sana kwenye shirika letu la Haki za Wanawake.
WanawakeLive.